Sanaa ya uchoraji ina nafasi ya kutangaza utalii wetu ndani na nje ya nchi. Kwa kuwa muda mrefu tumezoea utalii wa fukwe na majengo, kusaini makubaliano haya ni katika majukumu ya kamisheni katika kukuza utalii wa kiutamaduni. Hafsa Hassan Mbamba, katibu mtendaji kamisheni ya utalii Zanzibar, ameeleza hayo wakati akisaini makubaliano ya kukitengenezea fursa chama cha wasanii wazawa wa upande wa uchoraji. Kwa upande wa uchoraji picha.
Kusaini mkataba baina yetu sisi Kamisheni ya Utalii pamoja na chama hichi cha wachoraji wa Visual Arts Zanzibar. Tumeona kuna umuhimu wa kushirikiana na wachoraji wa Visual Arts kwa lengo la kuweza kukuza utalii wetu. Kikawaida tumezoea kwa utalii wa Zanzibar ni zaidi utalii wa fukwe, lakini tunajua kuwa silka na tamaduni zetu pia zinaonyeshwa kwa kupitia sanaa ya uchoraji. Kwa hiyo, na mara nyingi wachoraji ni ambao wanaweza pia kusimulia tamaduni na silka zetu.
Ni furaha kubwa kwetu kutokana na fursa mliotupa. Nadhani sisi wanasanaa wa uchoraji, matumaini yetu itatanua wigo kwa wasanii mbalimbali, tukiamini huu ni mwanzo, nasi tunajua kuwa tuna jukumu la kutangaza na kuulinda utalii wetu, amesema mwakilishi wa wasanii hao.
Ni mwanzo mzuri, na sisi kama taasisi ya sanaa tunalenga kuitangaza nchi kitalii, na hata kazi zetu zinalenga katika maeneo ya utalii wa Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema, ni jambo ambalo tunaamini kwamba tunaweza tukatangaza vizuri nchi yetu.
Katika makubaliano hayo, pamoja na mambo mengine, kamisheni imekubali kutumia ofisi zake kuwa ni sehemu ya jukwaa la kuwasaidia kuzitangaza bidhaa za wasanii hao.
Tutatumia ofisi zetu pia kama ni platform ya kuweza kuwatangaza wachoraji hawa. Kwa hiyo katika makubaliano yetu ni kuweza kutumia picha zao kama ni mapambo kamisheni, lakini upande mwingine ni kutangaza kazi zao.
Hafla hiyo fupi imesainiwa na katibu mtendaji Hafsa Mbamba na msanii Yahya Mzee maarufu Profesa Waikola. Imeshuhudiwa na wanasheria, maafisa na watendaji wengine wa kamisheni ya utalii Zanzibar, huko katika ofisi za kamisheni Sebleni mjini Unguja.